Tunaona ni kitabu ambacho kinamwelezea pia Paulo na mitume wengine.
It's a book that explains Paul and other apostles.
Katika kipindi cha kale
In the old days,
kule Korinto kulikuwa kuna mashindano,
in Corinth there were kinds of competition.
na moja ya mashindano ambayo yalikuwa yakipendwa
And one of the most revered competition
yalikuwa ni mashindano ya mbio.
was running.
Lakini moja ya mashindano mengine yaliyokuwa yakipendwa
And another one that was liked by many
ni mashindano ya ngumi.
was fighting.
Mashindano ya ngumi.
Was fighting.
Unamwona mpiganaji anavaa zile gloves
And you find a fighter putting on gloves
na anaingia kwenye ulingo
and enters in the ground so that he may fight.
kwa ajili ya kupigana. Mtume Paulo anatumia mifano hii,
Apostle Paul uses this example.
na yeye alikuwa ni mmoja wa wahusika huko Korinto kwenda kuangalia.
And he was one of the people who went to watch there in Corinth.
Anaanza kwa
And he began by saying,
kusema ya kwamba je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa mbio?
do you not know that those who run in a race,
Anaanza kuelezea mfano wa mbio.
and he is giving an example of race.
Historia inanambia
The history is telling me that.
ya kwamba wale wote waliokuwa wakijipanga kwa ajili ya kupigana
History tells me that all who were prepared to fight,
haikuwa lele mama, walikuwa wanapambana.
it wasn't easy. They were fighting.
Historia inanambia ilikuwa ni miezi 10
The history is telling me that they took 10 months,
ambayo ilitakiwa kupitia kwenye mafunzo,
10 months of training.
na haikuwa hiari.
And it wasn't out of willingness.
Kwa hiyo wewe kama unahitaji kushindana,
So if you wanted to fight,
ulipaswa kuapa kwa Mungu wa Kigiriki
you were supposed to swear before the Greek gods, who was called Zeus.
ambaye anaitwa Zeus. Huyu ni Mungu wa Kigiriki.
This was a Greek god.
Kuna mateso makali ambayo walikuwa wanayapitia
They were tortured during training.
wakati wa mazoezi. Kwa hiyo walitakiwa kuapa
So they were supposed to swear,
na hawakutakiwa kuvunja sheria.
and they were not supposed to break the laws.
Na ndiyo maana Paulo anasema anautesa mwili wangu.
That's why Paul is saying, I afflict my body.
Na katika mashindano haya walikuwa wavae gloves tunazovaa leo, wanazovaa leo zile zenye magodoro ndani.
And in this race, they were not putting on the gloves that are worn today.
Walikuwa wanavaa magloves ya ngozi za wanyama.
They were putting on gloves that were made of animal skins.
Na historia ilikuwa inaniambia ni marefu.
And the history shows that they were very long.
Najaribu kupiga picha, huenda yalikuwa ni marefu yanaishia kwenye kiwiko.
Maybe they were very long to the ankle.
Na historia inaniambia katika vidole hivi hawakuwa wanavaa, kwa hiyo walikuwa wanavaa gloves ambazo huku mbele hakuna ngozi, zimeishia humu kwenye vidole.
And the history is saying the gloves they were wearing made the fingers to be open, and they were not covered with the gloves.
Na sheria katika mchezo huu
And one of the rules in this,
uliruhusiwa kumpiga mtu mahali popote,
you would be permitted to hit a person anywhere,
lakini haukutakiwa
but you were not permitted
kumpiga usoni.
to hit him on the face.
Kumpiga usoni.
To hit him on the face.
Aha, ndio maana Paulo anatumia mifano hii.
That's the reason Paul is using these examples.
Na mchezo mwingine ulikuwa ni